Mwana HAS-BLLION, tumeipokea barua kutoka BASATA, yaani Baraza la Sanaa la Taifa, ambayo imeweza kuja kwa umma ya Watanzania, wadau, lakini pia wasanii mbalimbali ambao wamekuwa wakijihusisha na sanaa tofauti tofauti juu ya kufunguliwa ama kuachiwa huru kwa Dudubaya ambaye alikuwa amefungiwa kutokana na utovu wa nidhamu, yani kukiuka baadhi ya kanuni na mienendo ambayo ilikuwa imewekwa na BASATA. Sasa BASATA wameandika ujumbe ambao ni barua mahususi kwa ajili ya kuendea umma wa Tanzania. Barua hiyo imeandikwa hivi: Baraza la Sanaa la Taifa, yani BASATA, imepokea ombi kutoka kwa msanii Godfrey Tumaini ambaye ni maarufu kwa jina la Dudubaya kwa barua ambayo iliandikwa tarehe 23 ya mwezi wa 3 2021 ikiomba kutolewa ufafanuzi juu ya umma juu ya yeye kuwa huru kujishughulisha na shughuli za sanaa. Wameandika, msanii Godfrey Tumaini alifutiwa adhabu ya barua yake ya tarehe 23 mwezi wa 7 2020. Kumbukumbu wakawa wameandika namba BST mkwaju GTN.D.05.12/25, baada ya kuwa ameiomba radhi kwa waziri mwenye dhamana ya masuala ya sanaa kama ambavyo kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa za mwaka 2018 zilivyomhitaji kufanya. Hivyo basi, baraza linapenda kutaarifu umma kwa wadau wote wa sanaa ya kwamba watafanya kazi kwa kushirikiana na msanii Dudubaya kufuatia sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia sekta ya sanaa hapa nchini. Aidha, baraza linakumbusha wasanii na wadau wa sanaa nchini kufanya kazi kwa weledi na kwa kuzingatia maadili na kuongeza ubunifu ili kuongeza tija kwenye tasnia. Sanaa ni kazi, tuikuze, tuilinde, lakini pia tuithamini. Imetolewa na Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA. Vile vile Mwana HAS-BLLION inatambua kwamba huenda umemisi sana kuisikia sauti ya Dudubaya. Naomba nikuache uendelee na hii exclusive interview.
Ambayo yamekuwa yanaendelea sana mitandaoni, watu wakijiita Mrs. Saniniu, I mean Mrs. Liza, maana Saniniu hilo kidogo linapoteza ule mvuto wa pesa, mvuto wa Tanzanite yenyewe. Labda leo nipo na kakaangu hapa, nikaona hapana, sio mbaya, yeye labda analizungumziaje hili swala. Bwana Dudubaya, mimi napenda sana nikushukuru kwanza kwa kuwa hapa, lakini pia natamani labda wewe ulishawahi kuziota kweli hata bilioni 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 10 hivi? Kuziota tu yani?
No, pesa huwagi inatafutwa kwa jasho na kuitaka milioni 100 unabidi ufanye kazi. Ndio maana hata Mheshimiwa Rais anakuambia hapa ni kazi tu. Kama ufanyi kazi utakufa na njaa. Hata Mwenyezi Mungu alisema asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo yule aliyepata Tanzanite kafanya kazi. Mimi ninachompongeza tu jamani kwamba kawa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sababu kaiuzia serikali. Lakini lingekuwa jizi jingine lingepita njia za uchochoro likaenda kuuza kwa wazungu huko. Ushaelewa hicho. Sasa hawa mnaosema Mrs. Liza wanajiita wanawake wanawake. Mimi najua Bongo Movie ndio wataenda kuweka kambi Arusha kumvizia yule. Sababu wasanii wa Tanzania walivyo. Hata wasikie sasa hivi mdogo wangu hapa katoka zake mbele ukula na hela, wanaanza kuuliza jamaa anakunywaga wapi Triple Seven, basi wanahamia kwenda Triple Seven kumuuzia sura. Wasanii wa kiume ndio makuwadi kuwapa madili wakina Wema, wakina Gigimane, wakina Mbaruro, wakina nani. Sio bwana. Na ndio maana ile taifa hili ni la wajinga sana. Uwezo ukawa star mwanamuziki tunajiita brand alafu ni kuwadi. Sio umeelewa vizuri? Star uwezo ukawa kuwadi. Sio umeelewa hapo? Kwa hiyo mimi naamini mpaka sasa hivi huko Arusha hiyo Tanzanite. Watafuteni wasanii, mnaweza kila msanii ukimpigia simu niko Arusha. Tumemaliza.
Lakini no, kuna ndugu ambao wamekuwa wakijitokeza, tunaona ndugu huyu amekuja, mimi mtoto wa baba, mimi family friend, mimi huyu nini. Wewe labda ile unahisi labda ni tamaa ya watu ya pesa au ni ndugu kweli au ni kuna kitu gani ambacho wanakihitaji kwa bwana huyo?
Niwaambie kitu kimoja ambacho mlikuwa kijui kwenye maisha. Ukiwa na pesa kila mtu ataibuka.
Mimi mfano mzuri tu niwaambie kitu kimoja, toka nimetoka kwenye mziki 99 ndo nikawa Dudubaya, nikawa nakaa Sinza Mwenge, sijawahi kupapotezea kwetu Kisesa. Hata babangu ile nyumba tuliolelewa sisi, kuanzia fisha bodi, madirisha, chupi, kila kitu mpaka choo nilijenga mimi. Lakini mimi hata wadogo zangu wote baada ya mimi kuna wa kiume, huyo wa kiume mimi sikumsomesha kwa hela yangu, lakini kuna wa kike watatu mpaka ule wa mwisho. Kuna Holo, kuna Meki, kuna Mtenda Mema, wote wale nimewasomesha kwa hela yangu mimi ya mziki. Lakini unaweza ukayafanya yote hayo kwa ndugu, lakini nilikuja kumbe anakuonea wewe udrop. Unaweza ukamchukua hata ndugu yako Kigoma ukamleta mjini ukamwambia kaa hapa, kazi hapa, lakini anakuombea mabaya. Kwa hiyo hayo ushuke.
Anatamani ushuke.
Hayo mimi yamenitokea kwenye familia yangu. Baadaye nilivyozima kwa muziki miaka 13, kuna gazeti moja linaitwa Sani.
Ndio.
Sawa, lilishawahi kusema Dudubaya mkata mamake masikio, kama unakumbuka. Nendeni Kisesa mkaangalia mamangu kama ana masikio. Wakaandika Dudubaya amtelekeza wile. Wakaenda wakapiga picha pale nyumbani, sijui ni nini. Walikuwa ni mtandao wote wa Clouds, lakini walishirikiana na mdogo wangu. Baadaye nikamwambia mama, mimi toka nimepata pesa, wewe mamangu na babangu hamna uwezo.
Pia vitu vingi ambavyo ameviongea Dudubaya, na napenda sana nimshukuru, lakini pia tushukuru kwa kile ambacho amekiongea. Pia mimi nawaomba muendelee kumsupport kama ambavyo amesema kutoa kazi zake. Dudubaya, YouTube unatumia labda jina gani uambie watu?
Kwenye YouTube ni Konki ya wimbo unaitwa Nakupenda CCM, nimeweka toka jana. Kwenye YouTube channel yangu ni Konki Tatu Master. So watu waingie pale, viongozi wa chama wote, wagombea wa CCM, makada wote wa Tanzania wote, wanasikia wimbo. Mheshimiwa Rais popote ulipo, huo ni zawadi ya CCM. Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, wimbo wa CCM. Mwakyembe ni wimbo wa CCM huo. Enjoy.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.